Namna hiyo, mpenzi mtazamaji wa Channel 10, ratiba inaendelea hivi sasa ni mgombea ambaye ameomba ridhaa kwa kipindi cha pili, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakabidhi fomu ambazo alizichukua siku ya tarehe 17 alivyozichukua na leo zimerejea hapo, na sasa ni zoezi la kukabidhi na kusaini katika kitabu cha kumbukumbu kuonyesha kwamba zoezi hilo lilikamilika. Lakini kabla hapo, mtazamaji wa Channel 10, katibu mkuu alizungumza juu ya kuzungumza wale wanachama ambao wameunga mkono kwa kumchangia fedha, na taarifa hizo za fedha zitatolewa kwa kupitia taratibu, kupitia mhasibu wa chama. Lakini amesema kwamba zoezi hilo bado linaendelea kwa wanachama ambao wangependa kuchangia, lakini kupitia control number, kupitia akaunti za chama. Lakini kabla hapo tuliona mikoa kwa mikoa, wenye viti wa mikoa takriban 35 hivi wameweza kuwakilisha majina ya wanachama Chama cha Mapinduzi ambao wamemdhamini mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa kwa ajili ya kugombea nafasi hii ya urais. Na mkoa wa Morogoro ndio unatoka kidedea ukiwa umetoa wanachama takriban 11,705 ambao wamemdhamini Mheshimiwa Rais, na mikoa mingine imeleta wanachama kama wadhamini, lakini pamoja na fedha. Lakini kutoka kule Songwe imefurahisha zaidi mtoto ambaye ameuza kuku na kuweza kupata fedha kumchangia Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuendelea kuwania nafasi ya pili, lakini kama shukrani kwa wao kuendelea kupata elimu bure baadaye kuingia madarakani. Haya yote yanaendelea kupitia hapa Channel 10, matangazo moja kwa moja kutoka kule jijini Dodoma, makao makuu ya nchi, kwa lengo la kushuhudia mchakato mzima wa ndani ya Chama cha Mapinduzi kumuidhinisha na kumpitisha mgombea huyu pekee ambaye anakwenda kugombea kwa nafasi ya muhula wa pili. Nikurudishe studio tusikie nini kinaendelea pale.
Humu ndiko siku ya tarehe 17 alichukua fomu, leo tarehe 30 amerudisha na amesha saini na kama alivyoonyesha, hii ndio itaambatana na fomu zake tatu kwa ajili ya kikao kitakapofika, kikao cha mkutano mkuu ambacho ndicho kitakachoamua kumpitisha na kumpitisha kuwa mgombea. Gari yake na amelipia mpaka 2021. Siku hizi hawezi kudanganya mtu yoyote kwa sababu mambo ni tehama. Ndugu wajumbe, kama nilivyosema, sasa tuna tukio la nje litahusisha kupiga picha na ndipo atakapopata nafasi ya kuzungumza Na baada ya yeye kuzungumza, makamu mwenyekiti naye atatoa neno la shukurani na utakuwa ndio mwisho wa shughuli zetu. Kwa hiyo niwaombe wale walioko upande ule wa mlango na mlango huu, taratibu, hatua kwa hatua, na hata huu tunaweza tukautumia, tuanze kutoka na tusubiriane pale nje tulipompokea.